Kwa majina anaitwa Sulus Samuel, ni mratibu wa taasisi ya World Changer Vision Tanzania ambayo inafanya kazi zake wilaya ya Serengeti ambapo ndo tumeanzia, japo tunategemea kutanuka kwenda katika maeneo mengine mbalimbali. Na lengo letu la hii taasisi ni kuisaidia jamii, lakini tayari juzi hapa tumekuwa na utaratibu wa kugawa vyakula hasa wakati huu wa janga la corona au pandemic disease au COVID-19. Na tulichokifanya ni kwamba tumekuwa na kaya 22, na hizi kaya ni kaya ambazo tayari kulikuwa na wanufaika mbalimbali. Wanufaika ni ile jamii ambayo ilikuwa tumejaribu kufanya assessment kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuwafikia jamii ambayo ni wahitaji zaidi. Tumeangalia familia ambazo kuna watoto ambao ni wahitaji, watoto ambao ni yatima, lakini vile vile watoto ambao sio yatima lakini they are marginalized families, yani wana mahitaji ambayo kwa kweli hayawezi yakaepukika, kwamba lazima wasaidiwe. Kwa tumefikia kaya 22 na ndani ya hizo kaya kuna watoto wengi, ni takriban watoto 41 kwa kupitia hizo kaya zote, jumla ya nani, na tumewapatia msaada wa chakula nikiwa namaanisha mahindi, na gharama ambazo taasisi imegharamikia ni takriban milioni 3. Na hili ni zoezi endelevu kwa sababu lengo letu pamoja na wafadhili wetu ni kuisaidia jamii ambayo ina uhitaji hasa kipindi hiki cha corona. Na kwa vile ni zoezi endelevu, mwezi wa 6 napo tutakuwa na utaratibu huo huo na tutatoa taarifa namna gani ambavyo tumeweza kuwafikia walengwa. Kwa hiyo familia ambazo tumezifikia tutazipatia msaada huo, lakini tutaongeza familia nyingine. Labda niwaombe tu wadau mbalimbali, viongozi ambao tunashirikiana nao, viongozi wa serikali za mitaa, nao waweze kutusaidia, maana tayari tunategemea kuwa na kikao na viongozi wa serikali za mitaa maeneo mbalimbali, na hawa viongozi watakuwa ni chachu ya wao kuweza kutusaidia kwamba familia fulani ina uhitaji wa chakula au ina uhitaji hata wa kimatibabu, sisi tutaweza kusaidia.
Kwa majina naitwa Christopher Tifu, ni coordinator ndani ya taasisi ya World Changer Vision Tanzania iliyoko Mugumu Serengeti, ambayo tumeweza kutoa msaada wa chakula katika zile kaya maskini ambazo katika kiujumla ni kaya ambazo zinaishi mazingira magumu. Pia hizo kaya zimebeba watoto wa aina tatu: watoto yatima, watoto ambao wana mzazi mmoja, pia na watoto ambao wana baba na mama lakini mazingira bado magumu. Mradi wetu wa kugawa chakula huu especially tumeuanza katika hii hali ya corona, ambapo tunatoa chakula kwa hizo kaya ambazo walikuwa wanajikita katika vibarua, katika shughuli ndogo ndogo ambazo sasa hivi hazipo, zingine zimefungwa kwa muda, wengine hawapati vibarua, kwa hiyo wanasakamwa na janga la njaa. Ndio maana tukaamua kufanyaje, kuanzisha huo mradi. Lakini matarajio yetu, kwa sababu taasisi ni World Changer Vision, ni ina maono ya dunia nzima, tunapenda mradi wetu uanzie Serengeti mpaka nchi nzima, waweze kunufaika zile kaya maskini, endapo Mungu atatubariki na atatusaidia kuwa na uwezo zaidi wa kuweza kuzifikia familia zote ambazo zipo katika hali hiyo.
Ni Nyamuhanga Keingira Maseke. Nashukuru sana kwa jenza hii mliyetoa msaada kunisaidia kwa katika familia, na naongezea na nguvu zote mtakao kuwa nazo, takuwa kuna mnasaidia watu wote tunao hapa. Familia ninayo watoto ni 5, wakamwana wawili, watu wazima tuko hapa watatu, pamoja huyu ni mpangaji. Katika familia yangu hii mimi naona najihangaikia na kilimo, lakini maeneo ya kulima sina.
Ni viwanja naombaomba hapo, wananipa nalima hapo kidogo tu. Halafu familia yangu ni mji wangu huu tu ndio ninao. Naona sina maendeleo ya ujenzi, ni mabumari yangu haya nalima. Naangalia tu na. Naitwa Suzilia Wilson Masu.
Haya mama.
Kwa msaada niliyopata ambaye nimepokea sasa hivi, sawa? Kwa kweli nimefurahia sana kwa sababu umenisaidia kupunguza changamoto ambazo nilizo nazo. Kwa watoto sasa hivi wanakula angalau, bado changamoto zipo, lakini kwa sasa hivi kwa kweli napenda kuwashukuru sana kwa lile mlilotufanyia, na tunaomba huo msaada uendelee kuonekana. Kwa hiyo nitamshukuru Mungu sana sababu hali hii ambayo tulikuwa nayo ni ngumu, lakini kwa sasa hivi mlivyo ambaye mmenisaidia kwa kweli, mumenipunguzia kidogo.